Wamjue Mungu wao. Lakini jambo la pili, Mungu ametutuma kwa ajili ya kupeleka habari njema kwa wanawake walioko ulimwenguni. Na hivyo basi sisi kama wanawake tunasimama hapa tukisema kwa majukumu haya hatutaweza peke yetu. Na hivyo basi katika kitabu cha Zaburi 55 na fungu la 22 anasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Katika siku ya leo, kwa sababu tuko kwenye makambi, tunaomba Bwana, tunamtwika mizigo yetu kama akina mama. Kama ambavyo mnaona hapa wakina mama wamesimama. Kuna wamama wenye changamoto mbalimbali, kuna wale ambao wanahitaji wachumba, kuna wale wajane, lakini kuna wale ambao wanahitaji kazi. Lakini kwa sababu Yesu yuko hapa, tutamtwika Bwana mizigo yetu na Bwana atatusaidia katika majukumu haya kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Haleluya. Mnasemaje kwa programu hizi? Amina. Tunamshukuru sana mama mchungaji, amekuwa pamoja nasi katika kila hatua. Haleluya. Ya wanawake tunaweza kusema ya kwamba hakika Mungu ametubariki. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana mnatuona tuko hapa. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tutaendelea kuifanya kazi yake. Nipende kuwatia moyo wanawake wote ambao bado hawajakubali kujiunga na idara hii. Karibuni. Kumtumikia Mungu kuna amani. Kumtumikia Mungu kuna furaha. Lakini kumtumikia Mungu kuna ushindi. Haleluya. Basi kwa wakati huu nipende kumwomba mchungaji ukaribie hapa utuombee kutukabidhi wanawake wote mbele za Mungu tuweze kukabiliana na majukumu yetu. Karibu mchungaji.
Kina mama hawa idadi ya watu 200, lakini kazi waliofanya ni ya watu 1000. Tuwapongeze na tumuombe Mungu awabariki zaidi, watafanya makubwa. Ya kama taarifa yao ilivyosema, peke yao hawawezi kwa hubiri la mama mchungaji, lakini kwa nguvu za kanisa na wao wenyewe na Yesu Kristo akiwashika mkono wanaweza. Basi tuombe. Baba Mungu wetu mtakatifu ketie juu mbinguni, ni wewe ambaye uliahidi ya kwamba kila anayekuja kwako hutamtupa. Na wewe ndiye uliyeahidi ya kwamba wale wote wanaolemewa na mizigo waje kwako nawe utawapumzisha. Na uliahidi ya kwamba kila atakayeliitia jina lako ataokoka. Na umeahidi kutufanya sisi kuwa watoto wako. Watoto wako, kuna watoto wa kike na watoto wa kiume. Na mbele zako hapa kuna watoto wako wa kike. Wamekuja mbele zako kuonyesha yale uliyowasaidia kuyafanya kwa mwaka mzima. Inaweza ikawa wamefanya kwa uvivu, wasamehe. Inaweza ikawa wamefanya chini ya kiwango, wasamehe. Inaweza ikawa hawajafikia kile ulichokikusudia, wasamehe. Kiongozi wao umbariki na kumpa njozi zaidi. Lakini na wao wenyewe wape hamu na furaha ya kushirikiana kuifanya kazi yako. Hii nafasi nyingine unawapa mwaka mwingine wa kazi. Wasaidie kufurahia wakianzia hapa walipoishia. Hivi tulivyo Baba, tunaomba kwa jinsi ilivyotajwa mbele zako. Wengine wanapitia changamoto hata hawezi kuzieleza hapa, na hata sisi hatuzijui, lakini wewe unaziona. Tunaomba hizo changamoto uingilie kati. Ingilia kati, ulete msaada, amani iwepo, furaha iwepo, walio wahitaji wakarimu. Lakini wengine ni wanawake vijana wadogo Naomba uandae na kuwasaidia katika masomo wanayosoma, wafaulu na kufanikiwa katika elimu ya juu itakayowasaidia kumudu maisha hapa duniani na kupata elimu hiyo itakayowasaidia kupambanua juu ya mema na mabaya. Tunaomba pia kwa ajili ya wale ambao wamefikia kifiko cha kuhitaji wenzi wa kuishi nao. Tunakusihi waletee wenzi bora, wenzi ambao wataishi nao wakiandaana kwa ajili ya uzima wa milele. Na wale waliokwisha oana tayari, ninakuomba kwa neema yako endelea kuunganisha ndoa zao. Pale panapolegalega upakaze na kamba yako ya mbinguni, na kwa upendo wako wasipungukiwe chochote, asiwiwe chochote zaidi ya upendo wako kwako. Ninakusihi kwa neema yako ubariki nyumba za watu wako hawa na hata watoto wao, uwakumbuke kila mmoja kwa jina lake. Watakuwa na shughuli za kujipatia riziki kwao wenyewe ama waume zao. Tunachoomba ni kwamba ubariki kazi za mikono yao. Ninakusihi pia kwamba uendelee kuwalinda na kuwatunza kila watokapo na kila waingiapo. Wengine ni wagonjwa hata wameshindwa kupiga magoti mbele zako. Ninakusihi kama ni wazee uwape uzee mwema. Ninakusihi kama ni wagonjwa uwaponye, na kwa upendo wako wainuke na kushangilia mbele zako. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa utatenda. Na kwa kuwa wewe ni Mungu uliyeahidi na ukasema kila atakayeomba kwa jina lako utasikia na kutenda. Tunashukuru pia kwamba umesikia, utatenda. Si haya tu tuliyoomba, lakini tuko mbele zako na wewe unatuona mpaka ndani ya mioyo yetu. Tunakuomba utukirimie hata yale ambayo tukuomba tukafikia. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amen. Basi mbarikiwe.